Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Sawa. E bana, mwingine ambaye alikuwepo jana kunako Women Plus Forum 2023, moja kati ya aliyekuwa mwalikwa pia, lakini pia ni rafiki wa karibu ni Dr.
Mm. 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 Mm.
Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, lakini pia ni mmoja kati ya wana UWT.
Yes.
Yeye ni
Mm. Mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala.
mmoja kati ya mjumbe ya jana pia alikuwepo na akazungumza kwa namna gani ambavyo yani kama yeye ndo alikuwa mmoja kati ya mtu ambaye alimshtua huyu Dina kwamba bwana, toka huko njoo huku, simama kwenye hiki, komaa, utafika mbali.
Mm. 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 Njoo huku. Mm. Mm.
Na hatimaye hii leo kweli amefika mbali.
Mm. Amefika mbali, yes.
Tukamtazame hapa wakati akielezea kwa namna fulani hivi ambavyo alimshtua, lakini pia na kumpa njia na kumshika mkono.
Mm.
Hatimaye hii leo amekuwa mtu mkubwa sana, na yeye pia akiwapa ujumbe wanawake kwa siku ya jana ya wanawake duniani.
Dina alikuwa ananikubali sana kwa biashara ambayo nilikuwa naifanya, na yeye alifika mahali akasema, "Dokta, natamani kuwa kama wewe." Nikamwambia, kama unatamani kuwa kama mimi, basi achana au kata minyororo ya kuajiriwa na wewe ufanye cha kwako. Lakini namshukuru Mungu kwa utii ambao Dina alikuwa nao, akaiweka digrii yake pembeni, akaanza kufanya biashara ya kupika chakula. Akasema, lakini dokta, watu watanicheka, wataniona mimi kama mama ntilie, unajua mimi ni msomi, nina digrii yangu. Nikamwambia, wewe kwenye hela hakunaga watu kucheka, wewe tafuta pesa, maisha yaendelee. Na kweli Dina alicho akafungua biashara yake pale, nafikiri wengi mnafahamu. Akaanza tu kupikapika chipsi, akaanza kuchoma maki, akaanza kupikapika chakula cha kiasili. Mwisho wa siku akafungua kitu kimoja kinaitwa sahani la kombo, ambaye leo Dina ni habari nyingine. Mwanamke wewe ukiona kuna maendeleo yapo ndani, tambua kwamba mwanamke amesimama kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Kwa hiyo natamani tusimame vizuri kwenye nafasi zetu, lakini katika ujasiriamali hakikisha kwamba kuna wengine wamezaliwa wakafundishwa ujasiriamali, lakini kuna wengine wamezaliwa kuwa wajasiriamali. Lakini pia katika ujasiriamali unaweza kuitumia changamoto kama fursa kufanya nini? Kufanya biashara. Kwa hiyo wanawake wote mlioko hapa, ujasiriamali inawezekana. Tufanye ujasiriamali. Anza hapo ulipo. Chachu ndogo uchachua donge zima. Mpaka leo mimi nimekuwa bilionea, ninathubutu kuongea hivi kwa sababu nilianza kwa shilingi 24,000. Ile 24,000 nikaitengeneza vizuri, nikaichachua, ambayo leo ikaniweka nikawa nini, matawi ya juu. Sawa, wakina mama mlioko hapa, nyinyi ni baraka sana, naamini kwamba mnaweza. Wanasemaga kwamba mama anaweza kwa kuwezeshwa. Hapana, tunaweza kwa sisi kujiwezesha sisi wenyewe.
Umetoka kumtazama hapo mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilala UWT akizungumza hapo Dr.
Wilaya ya Ilala. Mm.
Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, pia akiendelea kuzungumza kile ambacho anakifahamu kwa ujumla, lakini pia akieleza njia ambayo aliionyesha kwa Dina Warioba ambaye hivi sasa amekuwa moja kati ya mwanamama au seme moja kati ya mjasiriamali mkubwa kweli, na akiendelea kufanya mambo makubwa katika jamii ambayo inamzunguka.
Bilionea bwana, bilionea. Yeah. Yes. Mm. Nani tunamzungumzia?
Tunamzungumzia Dina Warioba.
Dina Warioba, okay.
Dina Warioba. Sasa mwingine ambaye alikuwepo jana ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ilala, Neema Kiusa.
Mm. Neema Kiusa. Mm.
Yeye pia naye alikuwa ni mmoja kati ya wageni waalikwa ambaye alipewa mwaliko kuja kuzungumza na wanawake wenzake.
Okay.
Moja kati ya ujumbe ambao aliufikisha ambao hivi sasa Naweza kusema ndiyo topic ambayo inazungumziwa sana ni kuhusiana na masuala mazima ya ukatili. Ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto.
Yeye alikaa hapo.
Yeye alikaa hapo.
Mm.
Alikaa hapo.
Hapo.
Sasa hapa akiendelea kuwasisitiza wakina mama au wanawake kuendelea kuwachunga sana watoto au kuchunga sana familia zao, kwa sababu tu kwa mujibu wa maelezo yake dunia hivi sasa imeharibika.
Mm. Haribika.
Twende tukamtazame wakati jana akigusia hilo jambo muhimu sana, pia wewe ambaye unatazama kulichukulia tahadhari kubwa sana.
Mm. Ni muhimu kulisikia. Mm.
Wanawake, dunia imeharibika, hali imekuwa mbaya, unyanyasaji wa kijinsia umekithiri kwa 100%. Lakini mimi na wewe tukiamua leo, tutaenda kutengeneza taifa lenye nguvu. Kina mama mpo? Leo tunahamasishana kila mtu awe na cha kwake, lakini watoto wetu majumbani wanaharibika. Leo tunatiana moyo tujiunge kwenye vikoba, lakini watoto wetu majumbani wameharibika. Tukaanze leo, wamama turudi majumbani, tukae marafiki na watoto wetu, tukae nao tuwaeleze hali halisi ya dunia inavyoenenda. Bila hivyo, kila siku kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari tutasikia tu miaka 30 kwa kumlawiti mtoto. Wanawake tuwafundishe watoto wetu kujitambua. Ikiwezekana awe ni mtoto wa kike wa kiume, mfundishe maungo yake ya siri ayatambue, ikiwezekana kwa majina. Hiki ni kipindi cha ukweli na uwazi. Wanawake tusiwafiche watoto, dunia imekuwa mbaya. Na kauli mbiu yetu sisi tunasema mtoto aachwi nyumbani na jinsia ya kiume. Wamama awii. Tumeshuhudia baba kamgeuza mwanaye wa kike mke, kamgeuza mwanaye wa kiume mke. Chanzo ni sisi akina mama kuto kujitambua. Ndoa imefika mwisho, mahusiano yamefika mwisho, unasema naenda kutafuta maisha. Unamwacha mtoto na baba yake, ukijua mtoto yuko salama, kumbe umemwachia mtu mke wake nyumbani. Lazima tuambiane ukweli. Tunatafuta pesa kwa ajili ya vizazi vyetu, tunatafuta maisha mazuri kwa ajili ya vizazi vyetu, si ni kweli? Lakini kuna haja gani tunahangaika kutafuta pesa ili hali watoto huku wanateketea? Wamama, naomba niwaulize swali moja. Ni wangapi hapa ambao watoto wao wanasoma shule za English medium? Lakini niwakumbushe, serikali ilikwisha kutoa tamko kwamba zile school bus anayetakiwa kuwemo mule kwenye basi ni dereva na matron, na sio dereva na uncle. Wamama, tunaelewana? Jiulize mtoto wako ambaye au wewe mzazi ambao unakaa mbali zaidi, mwanao anakuwa wa mwisho kila siku kuletwa nyumbani, alafu dereva ni mwanaume, alafu kwenye gari kule kuna uncle. Mwanao huwa wanamfanya nini? Wamama, tunaelewana? Mmepooza eh? Inauma eh? Lakini kwa kuwa tunaona pia serikali iko hapa, mkiona kwenye zile school bus hawataki kubadilisha utaratibu, nendeni mkawaripoti, kwa sababu lile ni tamko la serikali. Lazima tukawalinde na kuwatetea watoto wetu.
Na umetoka kumtazama hapo mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ilala Neema Kiusa akizungumza jana kunako adhimisho kubwa ambalo lilifanyika pale Segerea, liliwakutanisha wanawake kwa pamoja kwa ajili ya kupeana connection, kwa ajili ya kupeana elimu kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu au katika jamii ambayo inawazunguka siku zote.
Kiusa. Mm. Mm.
Kumbuka jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo ni moja kati ya viongozi ambao walitoa hotuba yake pale, lakini akiwa amejikita zaidi kuhusiana na malezi.
Yeah.
Nimeona katika pita pita zangu bwana, nimeona nilishawahi kukutana na gari moja pia ambalo lenyewe limeweka gari moja la shule ambalo limeweka jinsia mbili tofauti, kwa maana kwamba wale wasimamizi, yule ambaye anashusha abiria, anashusha watoto na kuwapeleka kwenye nyumba husika au kuacha kwenye kituo husika, nilimuona ni wa kike.
Mm. Wa kike na wa kiume.
Kwa hiyo wale niliona wametekeleza lile agizo la serikali.
Okay. Dereva ni wa kiume, yule mwingine mwanamke.
Dereva wa kiume, ila huyu mwingine ni mwanamke yeah.
Mwanamke. Mm.
Ila mengine nimeona yako vile vile, unakuta vidume vyote.
Hata juzi kuna sehemu nilikuwa nimepita nimekuta wanaume wote.
Vidume vyote, jambo ambalo hata hapa pia mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ilala Neema Kiusa ameligusia akasema, jamani, kuna watu hapa ambao watoto wao bado wako kwenye shule za nanili za nini English medium. Watu mmekagua mabasi ambayo wanayatumia waliowasimamia au wanaowasimamia mule watu wa jinsia mbili tofauti, kwa maana kuna mtu mzima wa kike na mtu mzima wa kiume.
Mm.
Watu wakatulia hivi, kwa maana kwamba kuna watu wengine hawajafuatilia kabisa, inawezekana ikawa jana ndo wanajua, umenielewa?
Kimya. Hawajafuatilia. Hauwezi kuitikia chochote. Ndo anajua na wanafanyia kazi kwa vitu.
Na akatolea mfano akasema, bwana, inawezekana mtoto wako ndo akawa wa kituo cha mwisho kabisa, alafu ndani amebaki na vidume viwili. Unajua kuna yule mtoto ambaye yeye ndo huwa mwisho kabisa kushushwa, abaki peke yake, yeye ndo inakuwa gari la mwisho kabisa kumpeleka.
Yeah, lazima awepo kule. Huwa ya
Hapa katikati kuna kitu gani kinaweza tokea chochote, umenielewa?
kinatokea. Sure. Mm.
Jambo ambalo wamama wakabaki yaani mpaka walinywea ghafla, walinywea ghafla.
Mm. Utakuwa ujiulize kweli inakuwaje kule katikati hapo.
Inabidi ujiulize kweli. Bana, kutoka pale Segerea mwisho tukahitimishe na hili.
Mm. Mm. Ndio.
Walipewa pia elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujasiriamali, lakini pia jana ilikuwa ni special kupewa mbinu, ile ilikuwa ni kupewa mbinu tano au seme njia tano zinazoweza kukufanya ukafika mbali au ukafanikiwa.
Mm.
Ilikuwa special kwa ajili ya wamama au special kwa ajili ya wanawake.
Mm.
Coach Basanga au Mohamed Basanga, yeye ndo alikuwepo pale kwa ajili ya kutoa elimu hiyo.
Tena.
Umenielewa?
Eh.
Tuwe tukamtazame kwa ufupi akitoa elimu hiyo kwa siku ya jana.
Kanuni ya kwanza kati ya kanuni ambazo nimeziandika katika kitabu changu inasema zungukwa na watu wakubwa. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kuna usemi mmoja unasema kwamba ukitaka kumjua mtu angalia marafiki wake watano. Na kuna usemi unasema ukizungukwa na wajinga watano wewe unakuwa mjinga wa sita. Hello? Kwa hiyo mwanamke uliyepo hapa leo, nataka nikwambie, ukitaka kufika mbali, tafuta wanawake watano waliofanikiwa kukuzidi, alafu wawe marafiki zako wa karibu. Kila ukikutana nao wanachangiza nguvu ya kufanikiwa. Sasa mwenzangu na mimi, una marafiki sita, wote mkikutana ni umbea mwanzo mwisho. Una marafiki watano, mkikutana ni kusema mawiving ya watu, ndo shughuli yenu. Alafu unatamani kufanikiwa. Hello? Kwa hiyo kanuni ya kwanza kati ya kanuni nyingi, ukitoka hapa leo, nenda kajikague, unazungukwa na wanawake wa aina gani? Ukiona unazungukwa na wanawake wote watano, wote hawana positive impact, kesho asubuhi piga send off wote. Baki na wanawake wa maana. Lakini sijasema usiwasemeshe, ongea nao, lakini kwa mbalimbali, tafuta wanawake wa nguvu. Kanuni ya pili ambayo inaweza ikakusaidia kwenda mbali zaidi inasema ishi, usiishi jana yako. Usiishi jana yako. Hauwezi kufanikiwa kama unatembea na jana. Hauwezi kufanikiwa kama unatembea na maumivu ya jana. Hauwezi kufanikiwa kama umemweka rafiki yako kwenye moyo wako aliyekuumiza jana. Hauwezi kufanikiwa kama unatembea na jinsi ulivyopoteza jana. Ishi leo, kwa sababu leo ni ya tofauti na jana. Kama uliachwa jana, potezea. Hello? Kama ulipoteza jana, potezea. Kama ulimpoteza mume wako, ndo alikuwa sehemu yako ya mbele, usiishi na hiyo jana ilishatokea na hauwezi kuibadilisha. Anza kuitengeneza leo ya tofauti. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Hello? Hiyo ni kanuni ya pili. Washindi ni wale ambao wanaangalia leo, hawaangalii jana. Hao ndo washindi. Kanuni ya tatu inasema kuwa na ndoto kubwa. Kuwa na ndoto, kuwa na ndoto. Mwambie jirani yako kuwa na ndoto kubwa.
Mwanamke ulioko hapa, hebu anza kuwa na ndoto ya kujenga ghorofa 10. Kuna usemi unasema, ukiwaza kufika mbinguni ukishindwa sana utaishia kwenye paa. Na ukiwaza kufika kwenye paa ukishindwa unarudi chini. Usiwaze kwenye paa, waza kufika mbinguni.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.